Vichaa iga ora n'omuchuru. Muchuru orakurusia chingebwe? Ya. Orakugenda keng'abye? Tegerera mbe. Muchuru ogotoka uende none hakiri yao. Oguria amahindi, osurigia amasenti gao, uya dukani, uya kugura engebwe ng'o unfinished. Ya. Wigure muntu nanige unfinished ekiakubekerwa. Nonana obokoma. Sokia abamura, siko shuleke tokogasa, agasa ituki hano, atiga iyembe hano. Sokia omwana wege kari amusikana gokona, amwimiria, amotebiga omonyembe ninkuhanche. Omuntu otakuhanchire kwa sababu yake yake, tanate senti ya kugasa ituki yonsi hai. Sasa wana aragotetenke araigokora, mwalimu, samahani, nitaguza familia kidogo, lakini vijana wetu wasikilize. Sikiliza ndugu zangu vijana, huyo mtu tatizo lake anachotangaza ni nini? Msomaji, hebu malizie fungu.
Naye atafunika mdomo wake wa juu.
Atafunika mdomo wake wa juu.
Naye atapiga kelele.
Na atapiga kelele akisema namna gani?
Ni najisi.
Ni najisi, ni najisi, ni najisi.
ni najisi,
Halo? Vijana mpo? Mpo? Kwa hiyo unapokutana kijana yeyote ambaye amevaa nguo unfinished, wasichana, halo? Hobare baramuhusika na barabatebiga, hii ndio fashion. Huyo mtu anatangaza ugonjwa wake hadharani. Embeho ono yete hanuiga, embeho nego kweta hanuiga, kwa maguru hano, na kuja kuvinama. Ni mbibi. Hiyo baridi ni mbaya sana. Inasababisha mwili wako ama ngozi yako kufungana. Miili yetu imetengenezwa kwamba tuvae nguo zinazofunika ili tujiepushe na ugonjwa kama vile nini? Nimonia. Nimonia si ni ugonjwa wa baridi? Asthma. Kansa, kwa wale ambao tunavaa nguo ambazo zinabana. Wewe kijana, unanunua nguo ikiwa vizuri. Wazazi wako hapa jamani, si mnapelekaga vijana shuleni? Mwana wege sacha ati ni yakarika no kagotere, kagoteriga, abanire imiki, abanire egesakwa, sokia agambiga no narahone. Ikiwa orahone, utaponaje usipojali wokovu mkubwa wa namna hii wa kuikubali hii kweli? Si hiyo peke yake. Dada zangu nao siku hizi, ndio hatukatai. Nami unashona nguo fupi. Enkawaida y'engebo ekave gukwiguru hano mpaka komaru hano. Lakini dada zetu nao tunaenda tunafushuna nguo. Kwa sababu na hii nguo inakuwaga ni ya kanisani tu. Engebo entambe mpaka imekuwa yuru tu hansi. Tategera mwigwe. Hizo nguo ndefu sio nzuri. Engebo rokwa hansi urutu. Urutu rora ni roho soha. Inaingia katika sehemu ambazo si kawaida vumbi iweze kuingia pale. Alafu unaanza kusema kwamba nomoroi nenge, nomoroi nenge. Oboroi bo ni mwakunyoria aboretere bantu ba Mungu. Yeah. Ni mwakubureta.
Umwene.
Umwene, unanunua ugonjwa wewe mwenyewe unajiletea pasi na kujua. Siku ya jana niliweza kuambia kwamba serikali ya nchi ya Kenya itajali sana utakavyotumia barabara zake, lakini haitajali maisha yako. Mfano, tunaye rais wetu hapa na ana gari. Nimuulize swali. Pastor, hiyo gari yako unaweza ukatembea bila maji? Sababu ni gani? Itanok. Leo hii kina mama zetu vichwa vimenoki. Halo? Mwana wege karigo nkuyare kasaruni, atunge motwe, atore kera atoriki wigi. Kama ningelikuwa na wakati, ningewaonyesha hizo wigi mnazoziweka zinatoka wapi. Injini yetu iko wapi? Hai. Kwa moto iri. Omoto kono gosokia eye biri gusigo mutaga isabere. Sokia nabo wanza kogotia, gogotia, gogotia, ogambiga korogoro.
Nimwakorogere bantu ba Mungu. Oranyore ntariga hata mwansa korongohera abarogi. Nimwakunyoria akorogere. Yeah. Ningelipata wakati ile hapa picha haziwezi kuonyesha. Ningekuonyesha hiyo nywele inatoka wapi. Hizo nywele tunazoweka ni nywele za watu wanaotoa kafara na wengine wameanza kuzifanyia biashara. Nori abantu mbategere bachitangiriri chisomwe chisabibwe chihekwe na gucha kogora. Tukere omuntu. Mungu amesema na tumfanye mwanadamu kwa sura yetu. Temaragesokiri mana nokuhene nkobatebia bategera enokwagambiga na tumfanye mtu kwa sura yetu, si ndio? Msomaji ni kama hawataki. Hebu soma hilo fungu. Mwanzo. Mwanzo
Mwanzo ni 1:26.
Inasema,
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu wenyewe.
Kwa sura yetu,
Moja, kwa sura yetu,
wakatawale samaki wa baharini,
na apate kutawala. Asante. Kwa hiyo mwonekano wetu, mwambie jirani yako, mwonekano wako ni sura ya nani? Ni sura ya Mungu. Lakini leo hii wapendwa, kuna mambo kadha wa kadha tunafanya ambayo hayafurahishi. Mfano, msomaji, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 9 aya 30.
9 aya ya 30.
Sikiliza hapo.
Biblia inasema,
Maandiko yanasema,
hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari.
Yezebeli akapata habari,
akatia wanja machoni mwake,
akatia wanja machoni Shika break hapo.
mwake.
Ewanja eyo nsasi kwa yarichire ya?
Hapana.
Kana digital ni mukugirusia. Ewanja eyo yarengeho na mkuu wa urembo aliitwa Jezebel. Tangu wiborwe wagasikia ni muntu arabikira Yezebel ya igange atakorokwa etabo yaye neno. Hebu maliza fungu.
Akapamba kichwa chake, akapamba kichwa chake,
akapamba kwanza macho yake na mdomo na wanja, alafu akapamba nini?
Kichwa chake, akachungulia dirishani. Naam.
Akachungulia dirishani apate kufanya nini? Endelea na fungu.
Mstari wa 31.
Inasema,
hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, Je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako?
alisema, je, Sikiliza, kana kumbe oborembo bwobonsi nkibogokora nogwita bugucha gwita. Na ule urembo, hii lipstick. Ndenge sukuri nacha gusikana omoiseke igo ndarua, ilikuwa ni Vespers siku ya Ijumaa. Tukitoka kanyori ehekire omunyogo yo norakanya na amanyinga akunywa. So kimore abasacha barenge abakangi. So hiyo ndio wanaenda kunyonyana. Mniwie radhi kwa kusema hicho. Hiyo rangi unayoinyonya, hiyo rangi unayoipaka dada yangu, lipstick hiyo, mwisho wa siku unapokula chakula inaenda wapi? Inaenda wapi? Alafu ulcers ikikuja, unasema nani igamomoro hiyo renge omera mariogo. Wapendwa, turudi nyumbani. Ambia jirani yako, rudi nyumbani. Hey! Msomaji, kitabu ni Yeremia 4:30.
Kitabu ni Yeremia 4:30.
4:30. Inasema,
Yeremia 4:30, Biblia inasema, samahani. Biblia inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
inasema,
Ujapovikwa mavazi mekundu,
ujapovikwa mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba, mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja,
ujapojitia wanja machoni pako,
machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu,
unajifanya kuwa mzuri
tu.
Halo, mimi ndio nimesema. Ni mwagambire bamuri. Enokwi tagutuma twibambehe. Kujipamba kwetu ni kwa bure. Halo, dada zangu, mtaniwia radhi kwa kuambia huu ukweli, lakini ninawaambia ili turejee wapi? Nyumbani. Mkutano huu kwa wale walioupanga walikuwa na makusudi mazuri, ili watu wa Nyanderema na watu wa maeneo haya wanaotupata waweze kurejea nyumbani kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu. Halo? Tuvae, tuishi maisha yaliyo, wazungu wanasema ishi maisha yaliyo simple. Wange kutuna kumenya mang'ana, wange kutuna kumenya rimenya, ema mono Uhuru amenyere. Na uwe, isa wenyu, na mahindi akurima. Mahindi gaya akuribira ifi, akwaga senti gakigo. Na uwe wiki uyogoro buroi bonde, witora. Bado bagendere kuho mwiburi waoke, ehobe yegukurigirie senti akoreke, akorere. Tafadhali wapendwa, tupende kuchukua pesa zetu na tuzitumie kwa njia inayopaswa kutumika. Kitabu changu cha mwisho, kitabu cha Ezekieli 23 aya ya 40. Sikiliza wapendwa, tuweze kujiepusha na mambo yasiyofaa katika miili yetu. Tujiepushe kuvaa nguo ndefu sana kwa kina dada zetu. Na wanaume, tujiepushe kwenda kunyoa. Unatangazia watu kwamba unajua mimi ni mjinga, nanyoaga hapa na hapa na huku sina pesa ya kumalizia. Sasa kama huna pesa ya kumalizia hapa, ukioa utalisha nini mke wako? Na dada zetu, wale ambao mnaenda kununua nguo unfinished, so kimura sekera umuchuri kama umuchuri. Na umwene mwitangaso no muroi ndenge, no muroi ndenge. Ingebone iga. Taswara ingebone inge kawaida. Hata jeans wakati mwingine, jeans si nzuri. Jeans huwa zinakuwa na uzito fulani katika kiuno chako ambayo si nzuri. Abandi biratu mahiga. Bantu mayo mwikae kanisa. Baikae bakire. So kinsa ine bagucha. Yaani kila wambiga arthritis mutuna, arthritis mutuna, arthritis mutuna. High heels. Vaa viatu ambavyo viko vizuri. Pata msichana ameenda shule kidogo, anaenda panua mawazo, anabeba ugonjwa. Eti nataka niue mishipa yangu ya uzazi. Kirato. Kirato kiu nkega sware na abasacha bano bagateterwe na abasacha bande. Ni viratu byombi areterwe mwaka 1555 kule Marekani. Na vilikuwa ni viatu vya kuonyesha kwamba huyu mwanaume ni shoga. Wana kwa design yande kibiko gamba. Hano swali cha high heels kiuitangaza. Wewe ni fanya utafiti. Si mna simu? Si mna Google? Uliza high heels zilianzia wapi? Na zilikuwa viatu vya kina nani? Si vya wanawake. Ukiambiwa, nogambiga, my dress, my choice. Mtumishi, nafikiri wakati mwingine ukigusia hii mambo ya haki yangu hii ndio imekuja kuharibu watu kutotii sauti ya Mungu. Hata kama utakuwa na haki, lakini mbele ya Mungu, Mungu ndiye haki yetu. Na ndio maana tunamhubiri katika viwanja hivi. Zile high heels, wanawake wengi, hususan hii generation nayo inayokuwa, wengi wanashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Sababu ni gani? Iviratu vira vyaitimi kigeno kya mugongo. Na wengi wao, ndio wengi wao, sehemu kubwa wanafanyiwa upasuaji ambayo si nzuri. Msomaji, Ezekieli 23.
Ezekieli 23 mstari wa 40.
Inasema,
Tena umewatuma watu kuwaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao, na tazama, Wakaja, nawe ulijiosha kwa ajili yao, ulitia rangi macho yako, na kujipamba vyombo vya uzuri.
Na tazama. Sikiliza wapendwa, haya mambo ya rangi hayajaanza leo, yamekuwepo. Na Mungu amekusudia tuweze kuwa katika viwanja hivi, tuweze kurejea nyumbani. Na ndio unaona kwa neema ya kipekee wageni wanaohubiri katika viwanja hivi taba kuria he, taba kuria torenge he, taba kuria torehe. Ndio maana munene aragambiriga angekwete kabira yende aringeka tumache na venye kuria tumahanga abantu ba Mungu tukaringa tuyi Edeni turengeri menye kare ere kugonga Enoki baada ya kugonga mwana wa muntu. Tusitukuze hii mili yetu, badala yake tumtukuze Mungu. Mungu na awabariki.
Amen.
Nani aliye na swali? Nani aliye na swali? Hilo somo nitaliendelea siku ya kesho kwa sababu sijalimaliza. Aha. Tumeshasema kwamba hizo rangi zinasababisha ugonjwa wa ulcers, kansa ya utumbo. Kansa tumanye ruburubo kansa rumwe. Si mnajua ugonjwa wa kansa? Hizo rangi inaweza kuzalisha ugonjwa wa kansa ya utumbo ambayo itakufanya uweze kuishi siku chache. Ulcers, kila mtu siku hizi ni kirongo ragu kura. Tunaweza kuona kwamba hayo mambo yote nkagari ingine ambazo kwa katuna turekebishe mitindo yetu ya maisha kwa ajili ya kumkaribisha Mungu ndani ya nyumba zetu, na Mungu atatubariki sisi sote tukifanya mambo hayo. Siku ya kesho usikose sehemu ya pili ya somo hili. Wacha tusimame kwa ajili ya kupata ombi. Tuombe. Baba, tunalihimidi jina lako kwa sababu ya upendeleo wako. Tunashukuru kwa sababu ya somo hili la majuma haya mawili, kwamba tuweze kurejea nyumbani kwa ajili ya kulitukuza jina lako. Tunaomba yale ambayo tunaendelea kujifunza katika viwanja hivi yaweze kuwa chanzo kikubwa cha kuturejesha sisi ili tuweze kuona utukufu wako ndani ya familia zetu. Neema yako itutoshe, tumeomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Kwaya kwa wimbo mmoja.